Na mchezo baina ya timu ya Mbezi Juu United dhidi ya BCIC Mbezi Beach, mchezo umehitimika kwa timu hizo kutofungana. Nazungumza na makocha wa pande zote mbili nifahamu kuhusiana kile ambacho kipo, mtazamo wao uko vipi mara baada ya mechi hii kutamatika wakivuna ama kila timu ikipata alama moja. Kocha, timu yako ya Mbezi Juu mmecheza hii leo dhidi ya timu ya BCIC, mambo ni magumu, kipi ambacho unapaswa kuzungumza hii leo?
Kwanza kabisa tunashukuru kwa mchezo wa leo, ulikuwa mzuri. Timu yangu imecheza vizuri sana, vijana wamecheza vizuri. Kulikuwa na mapungufu madogo madogo kama mapungufu hasa ya marefa, kwa kweli hawakututendea fair sana. Japo ni mambo mengine tunasema ni ya kibinadamu, lakini mchezo ulikuwa mzuri. Nafikiri next time tutaona mapungufu yetu, tutafanyia kazi, tutaleta ushindani mkubwa zaidi mechi ijayo.
Lakini kwa jinsi ambavyo ulivyotazama mchezo, eneo gani ambalo mmeshindwa kutumia vizuri katika mechi hii leo?
Kwetu sisi ni eneo la ushambuliaji. Ushambuliaji leo imetuangusha, lakini nadhani tutalifanyia kazi ushambuliaji. Maeneo mengine nadhani tumecheza vizuri, hata possess nafikiri wewe mwandishi umejionea wewe mwenyewe, tumetengeneza nafasi nyingi lakini hatuja score, na maana tuna tatizo katika eneo la ushambuliaji.
Mechi ya kwanza mnavuna alama moja, hii inaashiria nini?
Ni kawaida yetu kwenye mashindano huwa tunaanza taratibu. Timu nzuri haijajui kwa mechi moja tu. Nadhani mechi ya pili ndio itatupima vizuri. Nadhani mechi ya pili ndio tutapata kuona kwamba tutafanyaje zaidi, lakini mechi ya kwanza sio vizuri sana kutokana na mpinzani wetu hakuwa na mchezo mzuri kihivyo kiasi kana kwamba japo na yeye alikuwa imara kama sehemu ya defense alikuwepo imara, hasa goalkeeping, alikuwa na goalkeeper mzuri, ameokoa mashambulizi mazuri, lakini nadhani mechi ijayo sisi tutafanyia kazi zaidi.
Okay, kwa timu ambazo tayari zimeshacheza kwenye haya mashindano, nafasi yenu kama timu ya Mbezi Juu United, mna matumaini ya kuwa mabingwa?
Actually tuna matumaini makubwa mno, tuna matumaini makubwa of course, kwa sababu tumekosa baadhi ya wachezaji wengi sana kwenye timu kwa sababu ya ratiba na siku yenyewe ilivyokaa, kuna baadhi ya wachezaji tumewamiss. Nadhani next time tukija nyewe wenyewe mtaona timu yetu vizuri.
Okay, lipi neno lako kuhusiana na haya mashindano ambayo Wapo Media inatoa uhisani ama udhamini kwenye haya mashindano?
Nadhani mashindano ni mazuri, yana mapungufu madogo madogo kwa sababu ni mwanzo. Nadhani mbeleni yatakuwa mazuri, hasa tukizingatia baadhi ya marefari wetu waweze, ni tatizo la kitaifa, kwa hiyo hatuwezi walaumu sana, hatuwalaumu sana, ila ni kuongeza umakini tu, ila mambo mengine naona yako vizuri.
Na hapa ninaye kocha wa timu ya BCIC Mbezi Beach. Kocha, habari yako?
Nzuri. Habari yako mtangazaji?
Okay. Hii leo mmeshindwa kutamba dhidi ya timu ya Mbezi Juu. Unadhani kipi ambacho kimeonekana kwamba kimekuwa na athari kushindwa kuvuna alama tatu hii leo?
Sio kwamba tumeshindwa kutamba. Tumetamba kwa sababu wageni wameshindwa kuchukua point tatu. Tumegawana point moja moja na timu yetu ilikuwa bora. Mwenyewe umeona jinsi ambavyo tumecheza. Tumezuia, tumejaribu kushambulia. Kwa hiyo nafikiri tumetoshana nguvu kwa kiasi fulani.
Kwa matokeo haya, kama wewe kocha wa timu ya BCIC Mbezi Beach, umeridhishwa nayo?
Kwa sababu ni mechi ya kwanza siwezi kusema kwamba nimeridhika. Tuone mechi ya pili alafu tutasema tumeridhika au la, lakini naamini kwamba tunafanya vizuri na wachezaji wamefanya vizuri sana, wamenisurprise ukizingatia kwamba wachezaji wangu hata ukiangalia kimwili na kiumri wachezaji wetu bado ni wadogo. Timu pinzani wana wachezaji ambao wamekwenda umri kidogo, kwa hiyo competition haikuwa fair kwa namna fulani, lakini mchezo ni mchezo.
Eneo lipi ambalo umeona kwamba kwenye kikosi chako halikuwa na uwiano mzuri ama halikucheza vizuri hii leo?
Eneo ambalo lilikuwa vizuri sana ni eneo la umaliziaji. Tumejaribu kutengeneza nafasi na nafikiri hiyo ni changamoto ya timu zote mbili, umaliziaji ulikuwa sio mzuri sana. Nafikiri tutajipanga vizuri. Eneo lingine ambalo limeonekana lina changamoto kidogo ni eneo ya katikati, midfield. Midfield tumepotea kwa wakati fulani, lakini dakika za mwisho tumejaribu kurekebisha baada ya kufanya substitution, wachezaji wametulia na timu imecheza vizuri.
Okay, mechi ya kwanza mnavuna alama moja. Hii inaashiria nini kwenye haya mashindano? Kwenye mbio za ubingwa?
Hii inaashiria kwamba ubingwa ni wa kwetu kwa sababu tuko vizuri na mechi ya leo imeonyesha kwamba tunaweza kushinda na tukawa mabingwa.
Kuna timu zimepata ushindi mkubwa mabao 4. Nyinyi mkivuna alama moja kwenye mechi ya kwanza, hamuoni kana kwamba kuna nafasi finyu kwenu kupata ubingwa?
Nafasi ni kubwa kwa sababu kutangulia si kufika. Aliyekuwa na goli 4 na sisi hatuna goli lakini tuna pointi 1. Mechi inayokuja ndio itaamua sasa kwamba nafasi yetu ipo au haipo, lakini tuna matumaini makubwa ya kushinda.
Okay, mashindano kwa ujumla unatazama vipi?
Mashindano ni mazuri. Mechi ya leo utadhani kama ilikuwa fainali, kwa wengine walikuwa wanasema kama hii mechi ilitakiwa iwe ya fainali. Kwa hiyo unaona kwamba ushindani ulikuwa mkubwa sana. Mechi ilikuwa nzuri na watu wamefurahi.